Service.
Wa, oh, amen.
Oh, glory!
Glory.
Give the Lord shout of praise.
Patie Bwana makofi ya shangwe.
Amen.
Amen.
I'm so glad to hear those songs.
Ninayo furaha kusikia hizo nyimbo.
Hallelujah.
Haleluya.
The song of Zion.
Nyimbo za Sayuni.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Jina lake Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. The Bible says, in the beginning, God created the heaven and the earth.
Amen. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Amen.
Amina.
Do you believe that?
Je, mnaamini hayo?
That God created the heaven and the earth.
Kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi.
Hallelujah.
Amina.
The earth, the Bible told us, that was without the form
Na dunia. Biblia inatuambia nchi ilikuwa pasipo umbo
and void,
na ilikuwa ni uchi na utupu, na giza.
and darkness was upon the face of the deep.
Giza kuu lilikuwa juu ya likiwa limeelea juu ya uso wa vilindi vya maji.
Amen.
Amen.
And the Spirit of God moved upon the face of waters.
Na Roho wa Mungu alikuwa akitembea juu ya uso wa vilindi vya maji.
And this morning, the Spirit of God is moving upon the face of waters.
Na asubuhi ya leo Roho wa Mungu anatembea juu ya nyuso za vilindi vya maji.
Hallelujah. Amen.
Amina.
Which water?
Maji yapi?
Amen. Bride water.
Amina. Bibi harusi yaliyo maji, sio maji ya kanisa, maji ya bibi harusi.
Not the church water. Bride water. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen. And God is saying, let there be light.
Amina. Na Mungu akasema na iwe nuru, na pale ikatokea nuru.
And there was light. Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen. There shall be light in the evening time.
Amina. Kutakuwapo na nuru wakati wa jioni.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana, nuru, nuru ya Injili, kutakuwa na nuru.
The light. The gospel light. There shall be light. Hallelujah.
Haleluya.
And God saw the light that was is good.
Na Mungu aliona ile nuru ni njema,
Amen. God is divided the light from darkness.
na Mungu akatenga nuru kutoka katika giza.
Hallelujah.
Amina.
And God is this morning is dividing the light from darkness.
Na asubuhi ya leo Mungu anatenga nuru kutoka katika giza.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amina.
They cannot stay together.
Hawezi kukaa pamoja, nuru na giza hawezi kukaa pamoja.
Light and darkness, they can't stay together. There's always a separation.
Mara zote kuna utengano.
Hallelujah. Light from darkness.
Haleluya. Kati ya nuru na giza.
If you are a light, separate yourself from darkness.
Na kama ni nuru, jitenge kutoka kwenye giza.
Yes, brother, sister.
Amina, ndugu dada.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Somebody divided the light from darkness.
Hivyo Mungu akatenga nuru kutoka katika giza,
And God called the light day.
na Mungu akaita nuru siku.
Amen. He called it a day.
Amina. Aliita mchana, ndiyo Bwana, na giza akaita usiku.
Yes, sir. And the darkness, he called it night. Hallelujah. So God named the light.
Haleluya. Na Mungu yule yule akasema iwe nuru, aliita nuru.
He named the light. Amen.
Amen.
Hallelujah. He gave it a name.
Amen. Akapatia tena nuru Mungu yule yule jina.
Amen. He called it a day.
Amina. Akaita mchana.
Yes, sir.
Amen. Ndiyo Bwana, jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord. Brother Coleman said, hallelujah.
Ndugu Coleman anasema haleluya.
Luther named the light.
Mungu akaita Luther aliita nuru yake
Luther. Amen. Justification.
kuhesabiwa haki.
Yes, sir.
Amina.
That's what he called it.
Ndivyo alivyoita, akaita nuru.
He called it the light. Amen.
Amina.
Justification.
Kuhesabiwa haki.
And Luther, amen.
Na Luther, amina, haleluya, akasema, aliita, akasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Hallelujah. He said, the just shall live by faith. Amen.
Amina.
And that little light busted Rome.
Na hiyo nuru ndogo ikalipua Romani.
Amen.
Amina.
Busted the darkness of Rome.
Ikalipua giza la Romania.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Here comes Wesley.
Haleluya. Akaja hapa Wesley akaita nuru yake jina.
He named his light. Hallelujah.
Amina.
God named the light a day.
Mungu aliita nuru ni mchana.
Amen.
Na Bwana.
Here comes Luther.
Na hapa anakuja Luther anaita nuru yake utakaso.
He named it justification. Amen. And Wesley came.
Na Wesley akaja akaita tena jina kuhesabiwa haki, kutakaswa.
He named it sanctification. No, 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 no. Yes, sir.
Amina.
That's how Wesley named the light.
Ndivyo ambavyo Wesley aliita nuru yake.
Then came the Pentecostals.
Wakaja Pentekoste akaipatia jina tena.
They named the light. Hallelujah. And here comes the bride.
Amina. Na hapa anakuja bi Tunaita jina ngurumo saba.
We Name is the light. The seven thunder. Amen. It is the light for our age.
Amina, ndiyo nuru ya saa yetu.
Yes, sir.
Amina, utukufu, glory.
Always. Always we are naming. Hallelujah. From the beginning, God is naming the light.
Amen. Mara zote tumekuwa tukiipatia jina. Mungu amekuwa akitoa majina ya nuru yake kuanzia mwanzo.
Amen. Amen.
Amina.
Amen. From the beginning, He named it a day.
Tangia mwanzo aliita mchana, na tuko hapa katika majira ya jioni.
And we are here in this evening time. Hallelujah.
Haleluya.
Shall come a day.
Kutakuja na kuwako na mchana, kutakuja siku.
Amen. A day. Hallelujah.
Amina, ya giza kuu.
Of gross darkness. Amen.
Amina,
It's not a day. It's not a night.
ni kitu kama uvuguvugu, utusi utusi.
Amen. Hallelujah. But the brother Branham say, according to the scripture and the prophecy, that there shall be light in the evening time.
Amina. Lakini ndugu Branham anasema kulingana na maandiko ya unabii kwamba kutakuwa na nuru katika wakati wa jioni.
Hallelujah. And here we are.
Haleluya. Na hapa tuko tunaita hiyo nuru ngurumo saba,
We are naming the light. Seven thunder light. Hallelujah. Shining upon the bride.
nuru ya ngurumo saba ikiwa juu ya bibi harusi.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Hey.
Haleluya.
Amen. Yes, sir.
Glory. Amina Bwana.
Amen.
Hey.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
And God said, let there be firmament.
Na Mungu akasema na kuwepo na
Firmament, anga.
anga
In the midst of waters.
litawanye maji.
Likae kati ya maji.
Amen.
And let it divide waters from waters.
Na maji yajitenge kutoka katika maji.
Oh man. Today, there's a firmament between water and waters.
Na leo anga likitenga maji na maji.
Amen.
Amina.
Hallelujah. There's the waters and the waters.
Haleluya. Na maji na maji.
Yes, sir.
Amen.
Church water.
Maji ya kanisa.
Amen.
Amen.
That is how I have many little church members.
Ambayo ina washirika wengi wa kanisa.
Conclude the church members.
Washirika wengi wote ni maji,
They are all waters. Amen. But it is church waters.
lakini maji ya kanisa.
God put it there, a firmament.
Mungu akaweka pale anga.
Hallelujah. A firmament of separation.
Amina. Anga la utengano.
To separate waters.
Amen.
The bride water from the church water.
Kutenga maji ya kanisa na maji ya bibi harusi.
So you are not the church water. You are the bride water.
Na wewe sio maji ya kanisa, ni maji bibi harusi.
Hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Amen. Jina lake Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
God was dividing the light from darkness.
Mungu alikuwa akitenga giza kutoka katika, amen, nuru kutoka katika giza, na hapa anatenga maji kutoka katika maji, maji ya kanisa kutoka katika maji ya bibi harusi.
And here he is separating water from waters. Church water from bride water. Oh, blessed be the name of the Lord. Amen.
Amen.
Today, this gospel light of seven thunder light, it always separates.
Na leo na ni nuru ya Injili, nuru ya Injili ya ngurumo saba mara zote inatenga maji na maji, maji ya kanisa na maji ya bibi harusi.
We divide the water. Water. Church water from bride water. Bride water is the pure water.
Maji ya bibi harusi ni safi.
Hallelujah. There shall be the rivers of water flowing, flowing from the bride.
Amina. Kutakuwa na mito ya maji ikitiririka kutoka katika bibi harusi,
Let him that is thirsty, let him come.
na kila mwenye kiu na aje anywe, aje anywe na achukue maji ya uzima bure, yaingie kutoka katika bibi harusi, yako ndani ya bibi harusi.
Let him come and take the waters of life freely. It's in the bride. It is in the bride. Hallelujah.
Amina, amen, haleluya.
Amen. Hallelujah. And God made it firmament
Na Mungu akafanya anga,
and divided the waters
anga la kutenga maji,
which were under the firmament
ambayo ilikuwa ni anga, maji ya chini na maji ya juu,
from the waters which were above the firmament.
ambayo maji yalikuwa juu ya ile anga.
Kuna maji juu ya anga na mengine chini, akayatenga.
Amen.
And it was so.
Ikawa vile.
Amen.
Sho.
So today it is so.
Na leo hii ni hivyo, ni hivyo,
It is so. Amen. There is a separation.
ndipo utengano,
Hallelujah. Amen. And God called it the firmament heaven.
na akaita yale maji ya juu mbingu.
Oh, how blessed we are.
Hey, tumebarikiwa jinsi gani!
Hallelujah. Amen.
Amen, amina.
Amen. So God called it the firmament heaven.
Mungu akaita yale maji mbingu.
Amen.
Amina.
And they were, and the evening and the morning were the second day.
Na ikawa mchana, usiku na asubuhi siku ya pili.
And he said, And God said, let the waters under the heaven be gathered together.
Mungu akasema, na yale maji yale yaliyoko chini ya mbingu yakusanyike pamoja, haya maji ya kanisa hebu na yakusanyike pamoja mahali fulani pamoja, yakusanyike,
Hallelujah. This church water, let them be gathered together into one place. Amen. And let there be the dry land appear. And it was so.
na hebu paonekane nchi kavu, na ikawa hivyo.
Amen.
Naam Bwana,
Oh, how we are blessed
jinsi tulivyobarikiwa
to be the waters up there.
kuwa maji yaliyoko juu ya mbingu mahali pake mbinguni.
Hallelujah, in heavenly places. How did Paul say?
Vile Paulo alisema, sisi ametuweka mahali pa
Christ has blessed us with all, he has blessed us with all spiritual blessings in Christ Jesus, in heavenly places.
katubariki kwa baraka zote za kimbinguni ndani ya Kristo Yesu, katika mahali pake mbinguni.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Oh, jina la Bwana libarikiwe.
And Brother Branham said, did you know where is the heavenly places?
Na ndugu Branham anasema, je, hatujakaa katika mahali pa kimbinguni sasa?
Brother Branham said, where is the heavenly places?
Ndugu Branham anasema, mahali pa kimbinguni ni wapi?
Where is the heavenly places?
Hapo mahali pa kimbinguni ni wapi?
Brothers, sisters, where is the heavenly places?
Ndugu na dada, mahali pa kimbinguni ni wapi?
Brother Branham said, it is the believer's position in Christ.
Ndugu Branham anasema ni mahali ambapo anaitwa mwamini halisi ndani ya Kristo Yesu.
It is your place in Christ.
Ni mahali pako katika Kristo.
Hallelujah. It's your heavenly places.
Haleluya. Ni mahali pako.
So we have our heavenly places.
Hivyo tunapo mahali petu pa kimbinguni.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We are in our heavenly places.
Tuko mahali pa kimbinguni.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Oh, jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Yes, sir.
Ndio Bwana.
So God blesses us in heavenly places.
Hivyo Mungu alituweka sisi katika mahali pa kimbinguni.
Yes, sir.
Amina.
From the beginning.
Tangu mwanzo.
Oh, hallelujah. You feel good.
Amen.
You feel good.
Je, unajisikia vizuri?
Amen. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Uh-huh.
Aha.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory.
Utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Spirit was moving upon the water.
Hivyo Roho alikuwa akitembea juu ya uso wa vilindi vya uso maji.
Hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Amina.
Amen. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Hallelujah. So, brother, sister, God has separated you from the church water.
Haleluya. Hivyo ndugu dada, Mungu amekutenga kutoka katika maji ambayo ni kanisa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Come and say, hallelujah.
Ndugu Coleman anasema
There's a difference between church members and the bride of Christ.
kuna tofauti kati ya washirika wa kanisa na bibi harusi wa Yesu Kristo.
Here's the difference.
Na hapa kuna tofauti.
He said, the church members, they can have salvation.
Anasema washirika wa kanisa wanaweza kuwa na wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Without inheritance.
Pasipo urithi.
Do you know it?
Unajua hilo?
Hallelujah. You can have salvation, but you don't have your inheritance.
Unaweza ukawa na wokovu lakini hauna urithi wako.
Brother Coleman say,
Ndugu Coleman anasema
and those are many.
na wao ndio wengi.
Hallelujah.
Amen.
That they are church members without inheritance.
Ambao ni washirika wa kanisa lakini hawana urithi wao.
Hallelujah. What is your inheritance?
Urithi wako ni nini?
Tell me, brother, do you know your inheritance?
Niambie ndugu. Amen. Je, unajua urithi wako?
Hallelujah. Your inheritance is the spoken word in promises.
Urithi wako ni neno la ahadi zilizonenwa.
Hallelujah.
Amina.
That's your inheritance.
Na huo ndio urithi wako.
Brother, sister.
Ndugu na dada.
Hallelujah.
Hallelujah. Glory.
Yes, sir. Amen. That's your inheritance.
Huo ndio urithi wako ndani ya Kristo Yesu, katika mahali pa kimbinguni.
In Christ Jesus. Heavenly places. When you are in your heavenly places, you have your own inheritance.
Na hapo kwa mahali pa kimbinguni una urithi wako.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And the Spirit of God always is upon this water, this bright water, guiding this bright water.
Na Roho wa Mungu mara zote yuko juu ya haya maji, haya maji ya bibi harusi,
Hallelujah.
akielea juu ya haya maji ya bibi harusi.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
Aren't you glad that you have your inheritance in your heavenly places in Christ Jesus?
Na je, hauna furaha hilo kwamba una urithi wako katika mahali pa kimbinguni ndani ya Kristo Yesu?
So give him a hand clap of praise.
Hivyo nipatieni makofi ya shangwe.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
So this morning, I have come to possess my inheritance.
Asubuhi ya leo nimekuja kumiliki urithi wangu.
I'm here to tell Joshua, give me my mountain.
Naenda Yoshua, nipatie mlima wangu.
Give me my mountain.
Nipatie mlima wangu.
Give me my mountain.
Nipatie mlima wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Here to possess it.
Niko mahali hapa kumiliki hilo.
I'm not a church water.
Mimi sio maji ya kanisa.
I'm the bread water.
Mimi ni maji ya bibi harusi.
I want to possess my inheritance.
Nataka nimiliki urithi wangu.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
Church members, this church waters, they don't have any inheritance.
Washiriki wa kanisa ama maji ya kanisa hawana urithi wowote,
But we have our inheritance.
lakini sisi tuna urithi wetu.
So it's your time, brother.
Sasa ni majira yako ndugu, ni majira yako dada, kumiliki.
It's your time, sister, to possess it. Hallelujah.
Amen.
What is your promises?
Ahadi zako ni nini?
Hallelujah. He that believeth on me, the works that I do, shall you do also.
Haleluya. Anayeniamini mimi, kazi nizifanyazo naye atazifanya pia, na nyingi zaidi ya hizi atafanya pia, na huo ni urithi wako.
And greater than this shall you do also. That's your inheritance. Hallelujah. The manifestation of the spoken word in due season.
Haleluya. Madhihirisho ya neno lililonenwa katika majira yako.
God bless you.
Mungu akubariki.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you ready to possess your inheritance?
Je, mko tayari kumiliki urithi wenu?
Are you ready to possess the manifestation?
Je, mko tayari kumiliki madhihirisho?
Hallelujah.
Amina.
Are you ready to see the manifestation?
Je, mko tayari kuona madhihirisho?
Hallelujah. Of the spoken word.
Haleluya. Ya neno lililonenwa.
Come on, brother.
Njoo ndugu, njoo dada.
Come on, sister. You say amen. You say hallelujah.
Hima, sema amina, sema haleluya tu.
When the word is being preached.
Neno likihubiriwa.
Hallelujah. And may God bless you.
Glory to God. Mungu awabariki.
Oh, as we welcome our pastor.
Tunapomkaribisha mchungaji,
Hallelujah. Oh, kupenda ba. Oh, kupenda ba. Oh, kupenda ba. Siyabana kupenda. Oh, oh, kupenda.
kupenda pa, kupenda pa,
Oh, kupenda. Oh, kupenda ba. Siyabana kupenda. Kupenda ba. Oh,
kupenda pa, kupenda pa, kupenda pa, sio wana kupenda, oh, kupenda pa, kupenda pa, kupenda pa, sio wana kupenda.
eh, oh, kupenda. Eh, oh, kupenda ba. Hallelujah. Oh, eh,
Pigia Bwana makofi mengi.
oh, kupenda.
Oh, kupenda pa, kupenda pa, sio wana kupenda.
Eh, oh, yes,
Kuna wimbo unaimba hivi, nitasimama kwenye zamu yangu.
eh, oh, hata nione.
Mnafurahi mchungaji?
Yes, sir.
Je, mmemwona Mungu? Je, mmemwona Mungu? Je, mmemwona Mungu? Je, mmemwona Mungu? Amen. Glory. Makofi pamoja. Glory. Hallelujah. Oh, nitasimama kwenye zamu yangu hata nione baraka za Bwana.
Simama. Oh, amen.
Amen. Nitasimama kwenye zamu yangu hata nione.
Amen. Hallelujah. Hey,
Mwambie Bwana, nitasimama kwenye zamu yangu hata nione.
simama. Amen. Amen.
Oh, Luther alisimama kwenye zamu yake atakaona baraka za Bwana.
Hey, hey,
Nitasimama kwenye zamu yangu hata nione.
hey.
God bless you.
Baraka za Bwana kwenye zamu yangu hata nione baraka za Bwana, nitasimama kwenye zamu yangu hata nione.
Bye bye.
Oh, oh, nitasimama kwenye zamu yangu.
Glory.
Kwenye zamu yako hata uone baraka za Bwana.
Oh,
Rafiki, simama kwenye zamu yako hata uone baraka za Bwana.
baraka
Nitasimama kwenye zamu yangu hata nione baraka za Bwana.
kwenye zamu yangu baraka
Tutasimama kwenye zamu yetu hata tuone baraka za Bwana.
oh, kwenye zamu yangu
Ninasimama kwenye zamu yangu hata nione baraka za Bwana.
oh,
Ambanati alulu wetu, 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 alulu wangu, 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 alulu wangu.
ambawe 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 hallelujah, hey, hallelujah, hey, hallelujah, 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 hey, hallelujah, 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 hey,
Acha nimwabudu Mungu wangu, acha nimwabudu Mungu wangu, ni Mungu wangu, ni Mungu wangu, Mungu wangu,
hey, hey, Yesu, Bwana Yesu hey,
ni Mungu wangu, ni Bwana, ni Bwana wangu, ni mume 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 wangu, ni Bwana wangu, ni Bwana wangu, ni Bwana wangu, ni Bwana wangu.
hey, hallelujah, hallelujah, hey, hey, hallelujah, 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 Yesu, Bwana,
Acha nimwabudu, ni Bwana wangu, acha nimwabudu, ni Bwana wangu, ni Bwana wangu, ni ndumi wakwa, ndumi wakwa, ndumi wakwa, ni ndumi wakwa, ni ndumi wakwa, ni ndumi wakwa, ni mume wangu, ni mume wangu, ni mume wangu, ni mume wakwa, ni ndumi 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 wakwa, iruwa wakwa, iruwa wakwa, iruwa wakwa, iruwa wakwa, iruwa wakwa, iruwa wakwa, ni ndumi wakwa, ni ndumi wakwa, ni ndumi wakwa, ni ndumi wakwa.
hallelujah, Yesu ni Bwana, yeye ni Bwana, oh yeye, oh ni waka, ni waka, ni waka, ah, hey, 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 ah, yes, ah, yes, hey, yes, yeah, yeah, ni waka, yes,
Acha nimwabudu Bwana wangu, ni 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 Mungu wangu, ni Mungu wangu, ni Mungu wangu.
yeah, yeah, Bwana Yesu ni Bwana Yesu, Elohimu, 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 ayeyeye, hallelujah, oh, oh,
Haleluya, haleluya.
hallelujah,
Acha nimwabudu, ni Mungu wangu, sio Mungu wa public, sio Mungu wa ulimwengu.
yes sir, no, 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 amen, yes sir,
Yeye aitwa ni Mungu wangu, ni Mungu wako Yakobo niliyekutokea nikuhuluku, ni Mungu wangu aliyenitokea leo ni mwabudu, sio Mungu wetu.
hallelujah, amen,
Sema ni Mungu wangu.
ah, yes sir,
Ukisema ni Mungu wetu tunadanganyana.
kweli,
Inabidi usimame kwa zamu yako, kama mwimbaji alivyosema, nitasimama kwenye zamu yangu niweze kuona matendo ya Bwana.
amen.
Niko hapa ni kumwabudu Mungu wangu.
Let's hallelujah, amen, yes sir,
Wangapi wako hapa kimwabudu Mungu wangu? Haleluya. Amen, amen.
hallelujah,
Kwanza kutambua yeye ni nani. Ni Mungu wangu.
amen.
Hebu sema Mungu wangu, mume wangu, ndumi wakwa, iruwa wakwa, iruwa wakwa, mumba wakwa, miakwa.
Mungu wangu, mume wangu, ndume wakwa, irwakwa, irwakwa, amen, mume wangu, amen, yes sir,
Give me Lord a hand of praise.
hey, hey, shangilia Yesu,
Shout to Jesus. Hallelujah.
Shuka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Archangel is here.
Malaika mkuu yuko hapa.
The leader is here.
Wale wazee wako hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Welcome to presence of heaven.
Karibu kwenye uwepo wa kimbingu.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Bride of Christ.
Bibi harusi wa Kristo.
Jesus is come here.
Yesu ameshuka hapa.
Say amen.
Amina.
We see Jesus.
Tunamuona Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Thank you, Brother Lito, Brother Tito. Thank you for giving me little greeting.
Amen. Asante ndugu. Amen.
Tito.
Ndugu Titus kwa salamu zako chache.
Amen.
Hallelujah.
The little greeting is anointing of God.
Hizo salamu zilikuwa zimetiwa mafuta na Mungu.
God bless you, Brother Tito.
Hallelujah. Mungu akubariki. Amen, ndugu Tito.
Welcome again.
Karibu tena.
Amen.
Amina.
Are you happy Sunday, Simon?
Nilifurahi somo la, oh, thank you Jesus. Amen.
Give me Lord man of praise.
Nilifurahi somo la Jumapili, mpatie shangwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. God is come day.
Amen. Amen. Mungu alishuka.
Amen.
Amen.
God is the preaching the message.
Mungu akahubiri ujumbe.
And in this day, God is come down.
Na siku ya leo Mungu pia ameshuka.
I'm preaching the message.
Na atahubiri ujumbe.
The message, Holy Spirit and between devil.
Ujumbe. Roho Mtakatifu. Kati ya Roho Mtakatifu na Ibilisi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninaamini kwa moyo wangu wote utaelewa kati ya shetani
Naam. Na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo nitakapoenda kuomba, jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba Mungu akupe roho ya ufahamu.
Oh, thank you Lord. Amen.
Mungu akupe roho ya nini?
Ufahamu.
Kwa sababu another Ephesians,
Kwa sababu kwenye Efeso nyingine.
Mungu ametoa roho ya ufahamu.
Amen.
Na tunaishi another Ephesians, awamu ya tatu.
Kwenye Efeso nyingine. Amina.
Tunaishi kwenye awamu ya ngapi?
Ya tatu.
Na hii roho ya ufahamu ni kuwa kama Mungu.
Amen.
Ni kuwaza kama Mungu. I think God, I work God, I say God.
Sasa unawaza Unatenda kama Mungu. Unasema kama Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Let it be.
Hebu na iwe.
Yes. Hallelujah.
Karibu brother.
Welcome, brother.
Karibu ndugu.
Welcome, sister.
Karibu dada.
No, no, no preach.
Sio mhubiri.
God is preach.
Mungu ndiye anahubiri.
We see no. Usinitazame mimi.
Oh, Lord.
Hallelujah. Musa hakutazama kichaka cha mretemu.
Ah, ah.
Alitazama Mungu kwenye kichaka cha mretemu. Kwa hiyo usinitazame mimi. Tazama Mungu kwenye kichaka cha mretemu.
Amen.
Hallelujah. Musa, Elia, Elia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. To God the scripture.
Sasa tuendee maandiko.
Oh, thank you, leader.
Asanteni wazee.
Thank you, ushers.
Asante mabawabu.
Thank you, the technician.
Asante mafundi mitambo.
Thank you, brother song leader.
Asante kiongozi. Oh, my.
God bless you, brother.
Kiongozi wa nyimbo, Mungu akubariki ndugu.
Song leader.
Kiongozi wa nyimbo.
Amen.
Amen.
The song is anointed.
Hizo nyimbo zilikuwa zimetiwa mafuta kweli kweli.
Pamoja na anafanya kazi mbili, anapiga kinanda na huku ana. God bless you. God bless you, Richie.
Mungu abariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Naamini kama mgonjwa
Yes sir.
ukiabudu tu.
Amen.
I love Jesus.
Nampenda Yesu.
I love Jesus.
Nakupenda.
I love Jesus. Kwa kupigwa kwake ume Kwa kupigwa kwake ume Hahitaji kuwekewa mikono.
Nakupenda Yesu. Pona. Pona.
Nguvu ziko ndani. Nguvu fiche ziko wapi? Ndani.
Amen.
Uponyaji hauji leo. Uponyaji hauji kwa kuwekewa mikono. Uponyaji uko ndani. Unyakuo uko ndani. Haleluya!
Amen.
Vazi la harusi liko ndani. Neno liko ndani, kwa sababu bibi harusi anayo nia ya Kristo.
Amen.
Haleluya! Amen to God the scripture.
Sasa tuende maandiko.
Isaiah chapter 61 verse 1 and the Romans chapter 8 verse 14 and verse 16.
Isaya 61 mstari wa kwanza na Warumi 8:14 hadi 16.
To stand up, we shall bow our heads.
Sasa tusimame.
Baba yetu wa thamani, Mungu wetu, Mungu muumba mbingu na nchi, tunatetemeka tunapoangalia Kalvari, kwa sababu Kalvari ilikuwa ni pigo la utengano wa kumtenga shetani na Mungu.
Amen. Amina. Oh, thank Hey.
Kalvari ilikuwa ni pigo la utengano wa kutenga wana wa Mungu na Mungu.
Amen.
Kalvari ilikuwa ni pigo la kumtenga shetani na wana wa Mungu.
Amina.
Shetani, tunapoikumbuka ya Bwana wetu,
Mauti.
Amen.
tunaamini hakuna ugonjwa.
Amen.
Shetani, tunapoiangalia Kalvari, tunaamini hakuna pepo yoyote anaweza kunong'ona kitu
Amen.
Amen.
kwa moyo ambao Kalvari ulinunua. Kalvari, tunapoitazama Kalvari, tunaamini ilitukomboa kutoka mateso na mapigo na vyakula na manuizo na ibada zote za shetani, kutoka katika uharibikao na kuvaa wa kutokuharibika.
Amen.
Baba yetu wa thamani, libarikiwe jina lako takatifu, libarikiwe lile neno lililosema, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu.
Amina. Hallelujah. Amen.
Lile andiko linasema tukaona, lakini ule utukufu uko ndani ya bibi harusi, kwa sababu yeye ndiye aliyelipiwa mahari yote, yeye ndiye aliyepata ule urithi, yeye ndiye aliyekombolewa, yeye ndiye aliyemfanya Mungu aje alipe deni lote la dhambi.
Oh, thank you, Lord. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah.
Na asubuhi ya leo tumelipiwa deni, nimelipiwa deni.
Amen. Hallelujah.
Mwimbaji anasema nimelipiwa deni, deni ya dhambi.
Amen.
Mimi si mwenye dhambi tena.
Hallelujah.
Shetani hawezi kuweka unyao juu yangu. Shetani hawezi kunifanya nifanye matunda yake. Shetani hawezi. Maana hapo kuna ile nani ya utengenezaji ya umeme ambayo ina shoti kali ambayo itamlipua shetani vibaya, itamlipua pepo vibaya, itamlipua kila aina pepo aila, kila aina, itamteketeza umbali wa maili nyingi.
Amina. Amen. Amen.
Baba yetu wa thamani, tunaondoka njiani.
Hallelujah, Bwana. Amina.
Hizi ni ngurumo ulivyonena, nasikia shetani anasema hizi mbona kama ngurumo, na hii ni ngurumo.
Yes, sir. Oh, thank you, Lord. Amen.
Bwana, tunaondoka njiani.
Thank you, Jesus.
Ulipokuwa ukinena mlimani na Bwana Yesu, ilisikika ni ngurumo.
Now.
Petro alisikia ni ngurumo, na Biblia ikaandika kulikuwepo ngurumo mlimani.
Amen. Hallelujah.
Hebu leo kanene tena, kwa kuwa ni ngurumo tena, lakini bibi harusi atasikia, lakini upande usio watasikia kulikuwepo ni ngurumo.
Amen.
Naomba ukanene na mkewe, na wewe ni ngurumo, bibi harusi ni ngurumo, lakini zinaelewana.
Amen.
Zikilia bam bam bam, bibi harusi anaelewa unamaanisha nini. Baba yetu mpendwa wa thamani, hebu Bwana kila aliyechaguliwa akaweke kikomo mahali alikochaguliwa na Mungu.
Hallelujah. Amina.
Ambaye hajachaguliwa pia akaweke kikomo mahali Mungu alikoruhusu awepo.
Oh, thank you, Lord. Amen.
Baba yetu wa thamani, ninaondoka njiani. Mbariki mtafsiri, mbariki mhubiri.
Amina. Amina.
Hana maneno mazuri, lakini wewe ndiye mwenye maneno mazuri.
Amina Bwana. Amen.
Wewe ndiye faraja kwa bibi harusi, wewe ndiye mwenye utamu kwa bibi harusi.
Amina. Thank you, Lord.
Na mpenzi anapoongea na mpenzi wao, mpenzi ndiye anayefurahia maneno ya mpenzi.
Glory. Hallelujah.
Asiye mpenzi hawezi akafurahia.
Amen.
Mungu jalia niwe mmoja wa mpenzi wa kusikia mpenzi wetu anaponena. Baba, kuzimu kumeshindwa, nakuwa kinyume na uchawi, nakuwa kinyume na utando wa ibilisi, nakiwa kinyume.
Amen. Hallelujah.
Paulo anasema nachelea kama nyoka yule anayewadanganya fikra zenu ili awapotoe kwa Kristo. Mungu ninaomba, ebu Bwana, yule Mikaeli malaika mkuu akasimame kati ya adui na huyo hicho kitoto kidogo ambacho kimezaliwa, na hicho kitoto kidogo kilichoko kwenye tumbo, na hicho kitoto kidogo kilichokufa leo kipate uhai.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hey. Thank you, Lord. Amen.
Baba yetu, tunaondoka njiani.
Amen. Thank you, Lord.
Ninaamini ibada hii kati ya ibada itakuwa moja ya ibada, kati ya sifa zitakuwa sifa, kati ya shukrani zitakurudia wewe.
Hallelujah. Amen, Lord. Hallelujah, Bwana. Thank you, Jesus.
Naamini magonjwa yote yataisha, mapepo yote yataondoka, watoto wako watarudi wakiwa wazima, wakirudisha viti vya wagonjwa, wakirudisha mikongojo ya kubeba, wakibeba, wakirudisha fimbo, wakirudisha viti vya kuwasukumia wagonjwa, na kwa wakisema kwa kupigwa kwako tumepona, na ikawe free, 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 free.
Amen. Amen, Lord. Amina. Amen. Yes, sir. Amina. Amen. Huru. Huru.
We ask in the name of Jesus Christ. Say amen.
Naomba kwa jina la Bwana Yesu Kristo, sema amina.
Amen. The Bible say
Amen. Yasema
Isaiah chapter 61 verse 1.
Isaya 61 mstari wa kwanza.
Bible says, "The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord hath anointed me to preach good things unto the meek.
Biblia inasema,
He hath sent me to bind up the broken, to proclaim liberty to the captives, and the open of the prison to them that are bound."
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
This scripture is fulfilled.
Maandiko haya yametimizwa.